Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Basi huko Dodoma huko Feisal huko na kiwanja na Young Africans wameitumia hiyo nafasi vizuri kabisa. Wamekwambia bwana, kama sisi unakubaliana na sisi kurejea tena kutumika ndani ya klabu yetu, basi hiki kiwanja sisi tunakushushia mjengo wa maana.
Tego huo.
Mtego. Issue ni je, mama atakubali?
Mamake.
Manager.
Mamake alitema sumu. Mamake ana sumu nyingi sana.
Yaani ukishaona jambo kama hilo tayari kuna mwanga ambao wameupata.
Hapo sasa.
Unajua kuna baadhi ya kesi ambazo zilionekana, lakini mwisho wa siku Young Africans wamekuwa na rais mjanja sana. Anaweza akaharibu ya kwanza, lakini kwa mara ya pili akienda akiattempt anaenda anafunga goal. Unatarajia siku ambayo Fiston Mayele alivyoenda kwa ajili ya kwenda kufanya interview vile, alizungumza masuala ya majini, masuala ya vibwengo. Kuna siku ushae kuvuta picha kwamba wanaweza wakaja wakakaa na Hersi wakapiga picha kwa pamoja, lakini hapana. Lakini kuna muda alialikwa pia baada ya kurejea pia nchini Tanzania. Kwa hiyo Hersi naweza nikampongeza pia kwenye hiyo engo, lakini amesimama kama baba.
Amesimama kama baba hapo.
Lakini angalia pia hata baada ya wao kumalizana pia na Saido Ntibazonkiza hawakumaliza kwenye njia sahihi zaidi, lakini mwisho wa siku baada ya pale na Saido alipoenda sehemu nyingine tulianza kuwaona pia hata akiposti unamuona Saido anakuja ana comment kwenye page yake. Ndo kitu pekee ambacho pia ameweza kukifanya hata kwa upande wa Feisal Salum. Na interview yake ya mara ya mwisho nakumbuka Hersi aliulizwa pia kuhusiana na Feisal, akasema katika kitu ambacho sina mashaka ni talent ya Feisal Salum, lakini kuna vitu tu vichache ambavyo akijua namna ya kuvihandle ni moja kati ya wachezaji bora sana, kwa maana management ambayo yuko nayo. Lakini hapo awali pia kuna story nishakuja nayo nikasema kwamba Feisal ameshakubali kuweza kurejea wapi Young Africans. Kwa hiyo kilichokuwa kinazungumzwa zaidi ni ofa ambayo Yanga wanaweza wakafanyaje wakaondoka nayo.
Okay.
Sitarajii kama pengine inaweza ikafika kwenye hiyo thamani ambayo mara nyingi Ibu amekuwa akihitaja zaidi, lakini tunajua yes, thamani ya Feisal kwa sasa iko wapi, na Yanga wameenda mbali zaidi, wamemuofa mpaka nyumba pia, si ndio?
B2.
Na ni kitu ambacho naamini wanaweza wakafanyaje wakakitekeleza. Kama Azizi alipo arrange atashinda vipi Feisal kujengewa nyumba milioni 300? Kwa hiyo wameangalia sehemu nyingine ya kumshawishi mchezaji kuhakikisha kwamba anaenda kukubaliana na hiyo ofa yao. Watu wanaweza wakaja milioni, wanaweza wakaja mezani labda na milioni 700. Hapo plani yao wamepiga kwamba sisi hamna hamna hapa tutamaliza bei kwa huyu mtoto. Kwa 700 tunampa cash, 300 tunaenda kumjengea nyumba. Kwa hiyo watu huwa wanakuja tu na plani ambazo ndogo ndogo. Ukimsikiliza Hersi kwenye vita Stephane Aziz Ki, yeye mwenyewe pia anakiri kwamba ofa ya Simba ilikuwa ni kubwa kuliko ya kwao, lakini lazima uwe na nguvu ya ushawishi. Unamshawishi vipi mchezaji? Unamjengea project gani mchezaji? Na nimeona pia Young Africans wako tayari kumuuza Stephane Aziz Ki. Project ya kwanza ukiachana na uwanja ni kumwambia kwamba Feisal, kwa sababu vitu ambavyo Feisal alikuwa anavihitaji, alikuwa anahitaji clown, alikuwa anahitaji ile nini tuseme
Mfalme huo.
ufalme ndani ya klabu ya Yanga, umesikia? Kwa hiyo sasa Feisal anaupata vipi huo ufalme? Pale alikuwepo Stephane Aziz Ki ambaye ndo star wa timu, na tunavyojua kwamba mafahali wawili huwa hawakai zizi moja. Kwa hiyo alichokifanya ni kumwaminisha cha kwanza, ukiachana na nyumba, kwamba cha kwanza huu sisi hatuna malengo naye msimu ujao. Kwa hiyo sisi tunachokifanya huu sisi tutafanya biashara, alafu nafasi yake utakuja wewe. Lakini pia jambo la pili, tutakujengea nyumba. Jambo la tatu, tutakulipa mshahara mzuri. Kwa hiyo naamini kama wataenda na hizo project ambazo zilikuwa zinazungumzwa, watakuwa wamefanikiwa pia kwa asilimia kubwa.
Okay. Lakini tukumbuke Simba pia na wenyewe ni moja ya vilabu ambavyo vilikuwa vinahitaji kuhitaji huduma yake pale ambapo ataachana na Azam.
Yeah.
Sasa leo hii Feisal yuko na Simba, yuko na offer ya Young Africans.
Lakini pia usahau na Azam pia.
Na Azam pia.
Azam anataka sare.
Unajua Azam bado hawajasaini naye mkataba, wameanza kuhangaika naye toka mwaka jana.
Yaani nafikiri kama kuna watu ambao wapo kwenye wakati mzuri sana basi ni Feisal pamoja na wakala wake. Kadri ambavyo Demand inakuwa kubwa sokoni, ina maana na value yako wewe ina rise kwa watu ambao wamesoma uchumi. Kadi ambavyo wewe unahitajika sana, bidhaa yako inavyohitajika sana, ina maana na thamani yake inazidi kupanda juu, kwa sababu kama umeona hapo kwenye hizo ofa ambazo zinawekwa, sio tu tutakupa bilioni 1, no, watu wanaenda far and beyond, takujengea nyumba, takufanyia hichi, of which inasemekana hata kipindi kile anatoka Young Africans kwenda Azam, inasemekana pia kulikuwa kuna ofa ya nyumba, sijui inasemekana kwamba kuna gorofa alijengewa.
Ndio.
Na leo hii pia tunaona inakuja kufanyika hivyo, na hii yani atakuwa na majumba, mtoto mdogo, majumba mengi afu makubwa makubwa mjini.
Fei Majumba.
Kwa hiyo nafikiri hii inaonyesha ni kiasi gani he is a good player. Yani Fei, siamini kwamba eti ni Simba na Yanga tu ndo zinazomtazama. Kaizer imetajwa. Yani kuna a lot of parties ambazo zinahitaji huduma ya yule kijana, na hii ni kutokana na consistency ambayo amekuwa yuko nayo. Tumekuwa tukiwadai wazawa consistency. Ndio maana ukiambiwa wataje wazawa wenye consistency utaenda Kapombe, Zimbwe. Ukiambiwa uanze kutafuta wengine unaanza kujiuliza uliza. Huyo alikuwa msimu lakini aliflop, lakini Fei
Manula kabla fitness haijashuka, kabla hajapata majeraha Manula.
kabla haijashuka, lakini lazima kutakuwa kuna excuse, lakini kwa Fei yani tangia alivyo hit the ground running, yani ni hivi, ni hivi.
Kibu at least.
Kibu ndio ile watakwambia hajafunga na miaka mingapi. Yani Fei hana kipengele. Yani anakuja unasema kabisa huyu ni mtu ambaye namweka kwenye timu yangu na na uhakika ataenda kudevelop, kwa sababu wakati anatoka Yanga kwenda Azam watu wakasema hii itakuwa downfall, sababu ya mindset ya wachezaji ambao wako Azam, lakini ikaenda pale ka showcase kile ambacho yuko nacho, amefanya tena demand iwe kubwa.
Yeah.
Kwa nafikiri kwa klabu yoyote ambayo itampata itatakiwa kwenda beyond and far kuliko kile ambacho atakiweka mezani. Ni either kwa project ambayo mko nayo, either kwa kumshawishi nje ya uwanja, ndio hivyo, sijui ndugu zake, sijui mama zake mwajengee, lakini he deserves every penny ambayo inatakiwa kuwekwa pale, kwa sababu naamini hata asipocheza Kariakoo nje anapata timu kali tu na anacheza timu nyingi sana anacheza.